Wananchi wa kata Mabira wilayani Kyerwa wameipongeza serikali kwa kuanza ujenzi wa barabara ya Nkwenda Mabira kwa kiwango cha lami, ambapo wamedai kuwa mradi wa barabara hiyo ukikamilika wataongeza wateja wa kununua mazao yao na kurahisisha usafirishaji wa mazao. Ramadhani Robert na Bosco Gabriel ni miongoni mwa wakazi wa Mabira ambao wamesema kuwa wamekuwa wakikutana na athari za vumbi, mali zao kuchafuka, hali inayopelekea kukosa soko hasa mazao yakijaa vumbi. Na baada ya ujio wa mradi huo, kama wafanyabiashara wamejawa na furaha na kudai kuwa mradi huo uende sambamba na uwekaji wa taa za barabarani ili kufanya biashara usiku na mchana.
Kiasi fulani tulikuwa na changamoto kulingana na vumbi jinsi ilivyokuwa inachafua biashara yetu, na usafiri kiasi fulani ulikuwa unasumbua, lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi waliopo ni wafuatiliaji, wanaangalia jinsi wananchi jinsi walivyokuwa wanahangaika. Kwa hiyo kwa sasa mambo yameenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Maana ukiangalia kama biashara unaleta mali zinachafuka, mteja anakuja kununua, inafikia hatua unampa ile bidhaa, mteja anaikataa, anasema hii bidhaa ishachakaa sana. Kwa hiyo kidogo kwetu wana Mabira ni fursa tosha. Tunamshukuru Mama Samia na viongozi wetu wa Mabira, tunashukuru sana. Labda kwa upande wetu tungekuwa tunaomba watuwekee taa.
Changamoto ilikuwa ya magari kufika hapa Mabira. Unakuta saa nyingine mizigo unaenda kuichukulia hapo, inakwamia hapo njiani. Kwa hiyo sasa hivi mizigo tunaona inafika salama. Napenda kushukuru kwa hichi kidogo ulichotupatia na Mungu akubariki mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Meneja wa TARURA wilayani Kyerwa amesema kuwa mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 471.3 ikiwa ni fedha ya serikali inayotokana na tozo za mafuta.
Kazi zilizofanyika ni uandaaji wa kitanda cha barabara yaani roadbed, uwekaji wa tabaka mbili za changarawe yaani gravel layers, umwagaji wa lami nyepesi, uwekaji wa tabaka mbili za lami, na kazi zinazoendelea kufanyika ni ujenzi wa kalvati moja la mtungi na ujenzi wa mitaro pamoja na vivuko. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 25, mradi huu unalenga kuinua uchumi wa kurahisisha usafiri na usafirishaji wa mazao kuelekea maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kyerwa na nje ya wilaya ya Kyerwa pamoja na kukuza hadhi ya mji wa Mabira.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 umeweka jiwe la msingi katika barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 1.0, barabara ambayo inatarajiwa kukamilika Septemba mwaka huu, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa amewapongeza TARURA kwa kazi ya kuboresha barabara za vijijini kwa kiwango cha lami.
Kwamba barabara hii ambayo tumekuja kuiona ni miongoni mwa barabara ambazo kwa kweli zimejengwa katika hali ya ubora na ujenzi wa hali ya juu. Naomba pigeni makofi mengi sana. Sio zile barabara za kuja kubabaisha wananchi kwamba na nyinyi kwamba mmejengewa tu barabara. Ni barabara ambazo zimejengwa kwa muda mrefu na ni barabara ambazo zitachukua muda mrefu kuweza kukarabatiwa barabara hizo. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Vyombo vile ambavyo tumeangalia juu ya ubora wa barabara sio zana za kawaida, ndugu zangu. Nyinyi wenyewe hamjawahi kuziona zana kama zile, lakini tumeangalia na tumeona uweledi mkubwa ambao umefanyika. Wenzetu hawa wa TARURA kwenye ujenzi wa barabara hii wametekeleza wajibu wao, na wametekeleza wajibu wao ni kwa sababu ya maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Mama huyu ana nia njema na wananchi wa wilaya hii ya Kyerwa. Mama huyu ana nia njema na wananchi wa eneo hili.
Meneja wa TARURA mkoani Kagera ni miongoni mwa viongozi waliopokea Mwenge wa Uhuru tangu Septemba 7 ulipoingia mkoani Kagera.
Tupo hapa Mabira kwenye hii barabara ya Nkwenda Mabira ambayo ina kilomita 31. Tunaendelea kutengeneza kilomita 1 kwa kiwango cha lami ambayo Mwenge umeweka jiwe la msingi. Bado kazi inaendelea, itakamilika mwezi huu mwishoni, na kazi zilizobaki ni chache za mitaro na karavati moja. Kama mlivyoona kazi imekuwa nzuri. Omba sasa kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanatunza hizi barabara hasa kwa kutokuchafua mitaro.
Nikiripoti kutoka katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.